J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, hapa tulipo ni nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo weekend hii kinaenda kuwaka sana kwa sababu michezo yote ya CAF, michezo ya kimataifa, timu zetu za hapa nyumbani Simba lakini pia Yanga wanaenda kuvaana na wageni wao hapa. Simba anacheza siku ya kesho dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia Young Africans anavaana na TP Mazembe. Umeona kwenye video zetu tumekuletea baadhi ya timu ambazo tayari zimeshawasili mazoezi yao, ambapo siku ya leo walikuwa wanafanya hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na kama unavyoona mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kukata tiketi kuelekea mchezo wa kesho wa Raja Casablanca dhidi ya Simba, Simba akiwa mwenyeji, Raja akiwa ni mgeni. Hapa niko na Amunike. Amunike tunaweza kusema ni shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club, lakini pia ni mchambuzi mtaalamu wa soka. Tuko naye hapa tunapiga naye story kuelekea mchezo wa kesho Simba Sports Club akivana na Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Habari yako kaka?
Njema, habari za jioni.
Safi kabisa Amunike, kwa faida ya mtazamaji, majina kamili tukufahamu kama nani?
Mimi naitwa Diocles Mwijage alimaarufu Amunike Junior.
Amunike Junior. Kesho timu yako inaenda kuvaana na Raja Casablanca. Ikiwa mchezo wa kwanza tumeona Raja Casablanca ameweza kushinda nyumbani, anajiamini kabisa, anakuja kufanya vizuri kwa sababu tayari ana imani Simba amepoteza.
Ndio.
Wategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na neema zake leo hii tuko salama. Nina imani kwa maandalizi ya wachezaji wetu wa Simba na ile motisha wanayokuwa nayo kuanzia kwenye management, kutoka kwa kapteni, kutoka kwa kocha, ninaamini Simba tutaweza kushinda mchezo wa kesho walau kuanzia goli 2 na kuendelea. Lakini pia niwaombe viongozi wa Simba waweze kumpatia jemedari Rais Samia Suluhu Hassan walau jezi iliyoandikwa Visit Tanzania na jina lake, kwa maana huu Mheshimiwa Rais ameweza kutia hamasa kwa wachezaji wetu, kwa vilabu vyetu pendwa vinavyoshiriki michuano ya kimataifa kupeperusha bendera yetu. Jambo lingine, mchezo huu unaoangalia kwa upande wa Raja Casablanca, nikiangalia mechi 5 za mwisho walizocheza upande wa mechi za ugenini, waliweza kushinda 3 na kutoa sare mechi 2 na kufungwa mechi 2. Mechi waliofungwa ya Al Ahly wakiwa wamefungwa 2-1, lakini pia mechi nyingine walifungwa na Horoya ya ugenini 2-1 pale Guinea. Mechi hizi nyingine ambazo walishinda hawakuweza kufungwa goli, kuruhusu goli. Lakini pia na za ugenini waliweza kupata goli. Kwa mantiki hiyo ni timu ambayo inashambulia na kukaba kwa mfumo wa 4-1-3-2 au 4-2-3-1. Lakini pia 4-3-3 wakiwa ugenini wakati mwingine wanafanya hivyo. Waliweza kucheza na Vipers, ni timu mpya kwenye michuano hii ya kimataifa, hawana experience yoyote kwa mantiki hiyo. Lakini pia na Simba ilivyokuwa imekaa muda mrefu bila kucheza hii michuano, iliweza kufungwa ugenini. Unaona mechi ya AS Vita dakika 16 tayari Simba shafungwa goli 3. Mechi ya Ahly pale Cairo dakika 19 Simba tayari shafungwa goli 3. Lakini kwa jinsi wanavyozidi kuzoea ndivyo jinsi wanazidi kujenga uzoefu wao. Kwa mantiki hiyo Vipers kufungwa na Raja Casablanca pale Morocco sioni kama ni jambo la kushangaza sana kwa timu ambazo ni mpya kwenye michuano hii. Nikiangalia Simba pia mechi za nyumbani hapa kwa Mkapa, mechi 24 ndani ya hii miaka 4 Simba kashinda zote, kafungwa mechi moja ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ana ile hamasa na ile rekodi nzuri inambeba kwenye uwanja wa Mkapa. Nikiangalia kwa upande wa kikosi chetu, kama watacheza mfumo unaitwa transitional play fluidity, kwa kujaa uwanja mzima, mchezaji anacheza namba zaidi ya moja. Mwalimu labda pale Inonga akamweka, Onyango akamweka, Kapombe pamoja na Zimbwe Junior, Manula asimame golini kama kiongozi, lakini pia katikati akionekana mtu kama Sawadogo mwenye spidi, ingawa anatamani kufika eneo sahihi kwa wakati, anachelewa kutokana na nini? Na kasi yake, ndio hiyo inamsababishia kadi wakati mwingine. Aniwekee Mzamiru Yassin double pivot ya Sawadogo na Mzamiru Yassin, mbele yao namba 10 aniwekee Saido Ntibazonkiza, 11 aniwekee Clatous Chama, namba 7 Sako, katikati Jean Baleki. Lakini wacheze mpira kwa falsafa ya pasi. Aende na mfumo wa 4-2-3-1 na kucheza mpira kwa falsafa ya pasi nyingi za chini kwa uwanja wa Mkapa, ninaamini. Na transitional play ya kucheza kwa maana ya kwamba Mchezaji anacheza namba zaidi ya moja, ana move upande huu na huu. Chama anabadilishana na Ntibazonkiza, Chama anabadilishana na Sakho, Sakho anabadilishana na Ntibazonkiza, Sakho anabadilishana na Chama, wanahama upande huu na huu. Inakuwa ni ngumu sana kwa mabeki wa opponent, kwa maana ya Raja Casablanca kwenye mechi ya kesho kuweza kuwakaba hawa viungo watatu, kwa maana ya Sakho, Chama na Ntibazonkiza, kwa sababu hawajui wamesimama wapi muda wowote ule wanahama. Lakini pia na theory tulionayo kwa sasa hivi Simba nayo ona ameongeza mwalimu kwenye kikosi cha Simba, Robertinho ameweza kuleta ile mfumo, ile falsafa ya kupiga pasi fupi fupi lakini za kasi. Kama ni pasi ndefu wanakuwa wanategemea natural false nine ambaye anakuwa amesimama sehemu moja, inaitwa positional play. Ila akimtumia Baleke inaitwa transitional play. Baleke anakuwa anazunguka chini, anazunguka juu, anazunguka katikati, anakuja kusaidia mabeki. Wakati mwingine viungo katikati wanasonga mbele kwenda kutafuta magoli, na ndio inasababisha magoli mengi kwa Simba. Kwa upande wa Raja Casablanca, atmosphere ya Tanzania, hali ya hewa itakayokuwepo kwa muda huo kesho, ile joto la pale kwa Mkapa, hamasa kutoka kwa mashabiki. Naamini mashabiki wa Simba tukijaa walau kuanzia mashabiki 70 wenye uwanja tayari tutakuwa tunaongoza goli moja. Mpaka dakika 90 goli kuanzia 2 tunaweza kuwa tumezipata.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunaona mchezo wa kesho mnaenda kumkosa Sadio Kanouté, mchezaji muhimu sana, lakini pia inawezekana kocha labda akamtumia Jonas Mkude. Kwa sasa hivi tunaona Jonas Mkude apati namba ikiwa ni moja kati ya wachezaji wakongwe sana kwenye kikosi cha Simba. Labda unadhani kwa nini kumekuwa hakuna ingizo la Jonas Mkude kwenye kikosi?
Jonas Mkude kwanza, heshima apewe kwa maana kwamba amecheza Simba muda mrefu. Dabi 20 za Kariakoo Simba na Yanga amecheza kwa muda wa miaka zaidi ya 10 na miezi, lakini pia dabi 20 kacheza. Uzoefu wake, umuhimu wake kwenye kikosi, anasimama wakati mwingine kama kiongozi. Kutocheza mechi ya kesho au kucheza mechi ya kesho ni kupungukiwa nguvu kwake. Ndio maana mwalimu anaweza akamweka pembeni. Lakini pia nikiangalia program baada ya mechi ya michuano ya nini ya Mapinduzi Zanzibar, program ya Dubai hakuwepo. Wakati mwingine uwanjani baada ya kuja Robertinho simuoni uwanjani sana. Kwa hiyo mwalimu yeye mwenyewe ndiye anaamua acheze nani aache nani. Ila nina imani kikosi atakachopanga mwalimu kitatupatia matokeo. Kumbuka kuna mechi ya marudiano hapa ya Simba versus AS Vita. Ibenge anakuja na kikosi hapa, anajua anaenda kushinda. Mkude alikuwa na kadi ya njano, ikabidi asimame pale Mzamiru Yassin pamoja na James Kotei. Namba 10 akasimama Chama na Ntibazonkiza, nani alikuwa na nani huyu namba 10 alisimama Chama, 11 Okwe. Niliona wacheza mpira mzuri sana mpaka mechi inaisha. Ibenge anasema kwamba huyu Mzamiru Yassin huyu sikumjua na Niyonzima, sababu Niyonzima alicheza namba 10. Kwa mantikio kutocheza kwa Jonas Mkude, kutocheza kwa Kanuti, kama akicheza Mzamiru Yassin, akacheza na Sawadogo, akacheza au akacheza Mkude, yeyote atakayecheza, na imani tunapata point 3 Simba na magoli kuanzia 2 na kuendelea. Na imani hiyo.
Sawa sawa. Kuelekea mchezo wa kesho tunaona wana Simba wamejitokeza kwa ajili ya kukata tiketi. Tunasikia tiketi bwana zinaenda kuisha.
Mashabiki wa Simba ni utamaduni kujaza uwanja, kukata tiketi kwa wingi, lakini pia na utaratibu alioanzisha msemaji wetu Ahmed Ally hakuweza kukata tamaa kwa kusikia maneno ya kwamba tu anatembeza kispika. Unajua hili soka la Afrika kwa hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, mashabiki bado wanahitaji hamasa ya hali ya juu sana. Pamoja na kwamba wana timu wanaona timu inacheza inashinda, bado wanahitaji kuhamasishwa kuja uwanjani. So unaona kama Azam hawana mashabiki, ndio kwanza wanatafuta mashabiki, wanahamasisha kwa kuambia waingie bure ili wawapate kwanza. Sasa hizi timu kama Simba na Yanga ambao wanao mashabiki tena wanafuata tena mtaani, na ndio hiyo inasababisha hata timu ya taifa unakuta kiingilio shilingi 2000 afu watu hawaji uwanjani. Bado tunahitaji hamasa hali ya juu timu, mashabiki wote wa vilabu vyetu ili kuja uwanjani. Watu wanapenda timu, wakati mwingine hawapendi mpira.
Kwa hiyo hamasa inayofanyika, labda shabiki ambaye atafika kesho Benjamin Mkapa ategemee kuingia, inawezekana akakosa tiketi ya kuingia.
Oh, ni ngumu, ni ngumu kwa sababu huu uwanja kwa mujibu wa rekodi za CAF wanasema kwamba Simba ndio timu pekee ndani ya misimu miwili mfululizo imeingiza mashabiki wengi kuliko timu yoyote Afrika. Simba ni timu pekee ambayo kwa Afrika Mashariki iko kwenye 10 bora ya zile vilabu bora Afrika, lakini pia Raja namuona yuko nafasi ya 4, ndio maana Simba wanaweza kwenda kushiriki kwenye ile Super 8. So unaona leo viongozi wa CAF wanakuja wanataka kumpatia Simba bilioni 5.8 kwa ajili ya michuano ya CAF Super League. Kwa mantiki hiyo ninaamini ujio wa mashabiki uwanjani utawashawishi viongozi wa CAF ambao wako hapa kwa muda wa siku 3 Kuendelea kuona namna jinsi ya soka la Tanzania linavyozidi kukua na mashabiki wanavyozidi kusapoti wachezaji wao. Kesho mashabiki 100 upande wa goli la kaskazini, mashabiki 100 upande wa goli la kusini, tutashangilia dakika 90 tukiwa na bendera kubwa. Huo ni utaratibu ambao wamekuwa wanaotumia Galatasaray, wanaotumia Borussia Dortmund na Madrid. Na sisi Simba kesho tunaenda kuanza nao, tunakaribisha na wengine pia waweze kuiga. Kuja kwa mashabiki wengi uwanjani una faida kubwa. Faida ya kwanza, mashabiki sisi mchezaji namba 12 uwanjani. Cha pili, mashabiki sisi, kwa mfano mdogo tu kwamba kama kila mtu anaingia uwanjani na shilingi 3000 kiingilio, kwa mashabiki labda 65,000 kwa mujibu wa viti vilivyoko kwenye uwanja wa Mkapa, jumla ni kama milioni 195 kiwango cha chini. Hizi hela ukiamua kuziweka kwenye klabu zinaweza kulipa mishahara, zikatumika kama kulipia nini chakula cha wachezaji na kurani baadhi ya kosti za klabu pale kwenye timu yetu. Kwa hiyo naamini ujio wa mashabiki sio tu kushangilia, hata kuchangia klabu pia.
Sawa, unamwambiaje sasa shabiki ambaye yuko nyumbani mpaka sasa hivi hajapata tiketi, anategemea kuja kuona mchezo wa kesho kwenye dimba la Benjamin Mkapa, akiwa tayari mwitikio mkubwa, tumeona hamasa imefanyika na mpaka sasa jana kupitia peji ya Instagram kama sikosei, juzi walitangaza kuna tiketi za VIP kama sikosei tayari ziko sold out.
Ndio. Kimsingi shabiki wa Simba yeyote yule ambaye yuko nyumbani hana tiketi, akaa akijua kwamba mechi za kimataifa Simba inacheza tofauti na ligi. Cha pili, ajue kwamba akija uwanjani apata burudani tofauti na anavyokaa nyumbani. Cha tatu, aje uwanjani kama ni mwana Simba aangalie timu yake. Tiketi zinauzwa mpaka sasa hivi kwenye mitandao, kwenye vituo tofauti tofauti, aangalie kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Simba app, kwenye Instagram ya Simba, Instagram account, Facebook account, Twitter account za Simba, angalie sehemu mahali tofauti tofauti ambako tiketi zinauzwa, waje wanunue tiketi, tuingie uwanjani kwa pamoja, tusupport timu yetu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.